Nikawa namwangalia tu mke wangu huku najiambia, sasa huyu ametoka kufanya mapenzi wapi? Na ametoka kufanya mapenzi na nani? Na je, alifanya naye asubuhi hii ya leo baada ya kukucha au tangu jana? Nikawa napata hasira sana nikimwangalia mke wangu. Nikajiambia, ina maana ndoa yetu haina hata siku 10, tayari mke wangu ameshafanya tendo na mwanaume mwingine. Mke wangu akaniambia, sasa ndio nini? Mume wangu, na kuongelesha unaniangalia tu, hii maana yake nini? Hujarudi tangu jana, umenihangaisha usiku kucha mpaka leo, na kuuliza hata kunijibu hunijibu. Nikamuuliza mke wangu, wewe umetoka wapi? Machoni akawa kama ameshtuka hivi baada ya mimi kumuuliza lile swali, lakini akajikaza ili nisijue kama ameshtuka. Akaniuliza mimi, nikamwambia kwani nipo na nani hapa? Mke wangu akaniambia, mimi nimetoka nyumbani kwetu, nimetoka kwa mama, ilibidi niende kulala kwa mama, nisingeweza kulala mwenyewe humu ndani, mimi naogopa. Kwani wewe ulikuwa wapi? Nikawa namwangalia tu mke wangu bila kumjibu chochote. Nikajiambia kweli kuwa mshulwe kama alivyonifanya Biti Nyembe ni jambo ambalo lina faida zake, na hii ni moja kati ya faida zake. Nikajiuliza, lakini Biti Nyembe aliniambia nikiwa mshulwe mke wangu atatulia na mimi, hatotamani mwanaume mwingine yoyote yule. Sasa mbona mke wangu ametoka kufanya tendo na mwanaume mwingine? Pale pale nikakumbuka kuwa yule mama aliyenisindikiza alinieleza kuwa hiyo itakuwa ni baada ya kufanya naye tendo la ndoa. Akishaionja ladha ya utamu wa ajabu, ndio hatoenda kwa mwanaume mwingine yoyote yule. Mke wangu akaniambia, Maliki mume wangu, mbona sikuelewi kabisa, shida nini? Hujibu chochote, unaniangalia na kuangalia chini tu, unanitisha. Nikawa nasikia uchungu kweli kweli kila nikimwangalia mke wangu. Nikajiambia yote haya kayataka Biti Nyembe kwa kuwarudishia hawa wanawake usichana wao. Sisi tunaoa tukijua tumepata bahati, kumbe tunaweka matatizo ndani. Mke wangu akaniuliza, umekutwa na nini kwani? Nikamwambia wewe hujatoka kwa mama. Mke wangu akaniambia, he, kwa hiyo nimetoka wapi? Nimetoka wapi mume wangu? Nikawa namwangalia mke wangu kwa hasira, natamani kumwambia kuwa ametoka kufanya tendo la ndoa, lakini nikawa nahofia kwamba atajiuliza nimejuaje. Nikajiambia huyu ni mshenzi, na dawa ya mshenzi ni kumfanya ajue kuwa umejua ushenzi wake. Nikamwambia, una uhakika ulikuwa kwa mama yako? Mke wangu akaniambia mpigie mama muulize. Mke wangu aliponijibu vile, sikutaka kumpigia mama mkwe wangu kumuuliza, sababu nilikuwa najua fika kuwa mama mkwe wangu na mwanae lao moja. Kama alishiriki na anajua swala la Biti Nyembe, basi kwa vyovyote lao ni moja. Yule mama lazima atamtetea mwanae. Nikamwambia mke wangu, mimi najua ulipotoka, hujatoka kwa mama yako, acha kuniongopea. Mke wangu akastuka, akaniuliza nimetoka wapi mimi? Nimetoka wapi? Nikamwambia unajua ulipotoka, lakini sio kwa mama yako. Mke wangu akawa ananiuliza kwa kunishangaa, he, sasa mume wangu mimi nitakuwa nimetoka wapi? Ina maana unanihisi vibaya? Mume wangu, kweli ndio kwanza ndoa yetu changa, unanihisi vibaya? Haya sasa niambie Nitakuwa nimetoka wapi? Kweli mume wangu, yani huniamini? Na ndio kwanza tumemaliza fungate. Sasa namna hii ndio ulinikuta na usichana wangu, halafu huniamini. Vipi kama ungenikuta sina usichana wangu, ingekuwaje? Kama niliweza kujitunza miaka yote hiyo mpaka ukanikuta na usichana wangu, ndio nije nifanye ujinga baada ya kunioa? Mimi sio mtu wa hovyo, yaani sio mtu wa hivyo kabisa. Mume wangu, unanikosea sana kunidhania vibaya. Mke wangu akaanza kulia machozi, machozi yanamtoka, analia kabisa. Moyoni nikajiambia, du, na chozi analitoa kabisa, yani huyu mwanamke huyu ni nyoka. Sasa hapa kama ningekuwa sijawa mshulwe, si ningeumia kabisa. Mke wangu huku akilia akawa ananiambia, haya niambie sasa nimetoka wapi? Kama unasema sijatoka nyumbani, niambie nimetoka wapi? Yaani ninachokiona hapa, wewe unataka kunigeuzia mimi kesi. Wewe ndio hujarudi nyumbani tangu jana bila taarifa yoyote ile, halafu nakuuliza wewe unanigeuzia kesi eti sijatoka nyumbani. Sasa nilikuwa wapi mimi? Nilikuwa wapi? Nikawa namwangalia mke wangu huku natikisa kichwa kusikitika. Nikajiambia, sasa namna hii kwa nini usimuamini? Mke wangu akaanza kuniambia, wewe ulikuwa wapi? Umetoka wapi? Mbona hunijibu? Kama wewe ulikuwa sehemu salama, nieleze ulikuwa wapi? Akawa ananiuliza vile huku analia. Nikamwambia usijilize basi, usijilize, unanishangaza sana unavyolia, ni nini kinakuliza? Mke wangu akasema haiwezekani ukanishuku vibaya mimi. Unavyosema sitoki nyumbani, unamaanisha natoka wapi? Kwa hiyo sikulala nyumbani mimi. Nililala wapi? Mbona unanikosea heshima? Kwa umri wangu nilionao unatakiwa uniheshimu sana kwa kunikuta na usichana wangu, na sio kunivunjia heshima na kunishuku vitu vibaya kama hivyo. Mimi sikubali. Nieleze wewe umetoka wapi? Ulilala wapi usiku wa jana? Na kwa nini hukutoa taarifa yoyote ile? Halafu simu yako ilikuwa haipatikani. Nikajiuliza huyu ni mjibu nini mimi? Nikawa sina cha kumjibu. Nikajiuliza au nimweleze ukweli wote kuwa nilikuwa kwa Biti Nyembe, nimweleze kila kitu kuhusu kurudishiwa usichana wake na swala langu la mshulwe. Wakati najiuliza vile, mke wangu akawa analia tu, amekaa kwenye ngazi za kuingilia ndani kwetu, ametoa simu yake analia. Akaniambia kama hunijibu ngoja. Akabonyeza bonyeza kupiga, akaweka simu sikioni kusikiliza. Baada ya muda nikamsikia akisema, halo mama, shikamoo. Akakaa kimya, halafu huku akilia kwa uchungu akasema, mama, mimi nimerudi nyumbani muda huu, narudi ndio namkuta Maliki na yeye anarudi. Namuuliza alikuwa wapi, anijibu. Ananiuliza mimi nilikuwa wapi. Mimi nikamwambia nilienda kulala kwa mama. Eti hakubali, anasema mimi sijalala kwa mama. Sasa anamaanisha mimi nilikuwa wapi? Mke wangu akawa analia kwa uchungu, ameshindwa kuendelea kuongea. Kisha nikamsikia akisema sawa, bora uje mama. Kisha akakata simu. Nikamuuliza, umempigia mama yangu wakati unajua unachoongea ni uongo? Mke wangu bila kunijibu chochote, huku akiwa anaendelea kulia, akatoa funguo kwenye mkoba wake, akafungua mlango, akaingia ndani, na mimi nikaingia. Mimi nikakaa sebuleni, yeye akawa ameingia chumbani analia. Baada ya kama dakika 50 hivi, mama yangu akaja pale nyumbani kwangu.
Mama alipofika tu akaanza kunifokea, akawa anafoka, ananiambia unataka kumuua mtoto wa watu, hata siku 10 kwenye ndoa hamjafikisha, unalala nje tena bila taarifa na simu ulizima kweli Maliki, halafu unakuja unataka kumgeuzia kibao yeye. Nikamwambia mama, nina uhakika na ninachozungumza. Huyu wakati anakuja hapa hakutokea kwa mama yake. Mke wangu akasema mama na yeye anakuja, yupo njiani, akija tumuulize kama mimi sijatokea nyumbani. Mke wangu akawa anaongea huku analia kwa uchungu, ukimuona ni lazima useme anaonewa. Nikajiambia yani huyu mwanamke ni mshenzi sana. Mama yangu akaniambia, Maliki, mbona unataka kunivua nguo mwanangu? Kweli ndoa ndiyo hii? Utakuwa unamliza huyu mtoto wa watu kiasi hiki? Wewe si ndio ulimtafuta mwenyewe? Tena ukaniambia ni binti mtulivu, ametulia, hana shida. Ukanieleza kabisa ana usichana wake. Kumbe ulitaka aliyetulia ili uwe unamliza hivi. Mama yangu akanifokea sana. Nikawa natamani kumueleza mama kilichotokea, lakini nikawa na sita. Mama akawa ananifokea tu. Mke wangu akawa anajiliza huku anaongezea ongezea vitu ambavyo mama alikuwa akinifokea. Wakanifokea we mpaka mlango ukagongwa. Akaingia mama mkwe wangu. Alipoingia tu akasema, baba, usitake kuniulia mtoto. Mtoto wangu ndio huyu huyu mmoja. Unasema hakuwa nyumbani, alikuwa wapi sasa? Hivi angekuwa mshenzi huyu ungemkuta na usichana wake? Mimi nikawa kimya na muangalia tu mama mkwe wangu kwa mshangao, huku nikiwa siamini, kwa sababu mama mkwe alipoingia tu haja kubwa ghafla ikanibana na nywele zangu za kichwa zikasimama. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.